Allah katika majina yake matukufu ya sifa Arrahman Arrahim, ndivyo Arrahman Arrahim, yote majina ya sifa za huruma. Lakini kuitwa binadamu Rahman haifai. Siku zote binadamu waitwe Abdurrahman. Kwa nini haifai? Na ni sifa ya huruma, kwa sababu sifa Arrahman hakuna anayeiweza, ni Allah peke yake. Anawahurumia hata wanaomtukana, hata wanaomkataa duniani, yeye anawahurumia. Sasa sifa hiyo nani anaiweza? Wewe umfanyie mtu huruma alafu yeye anakutukana hapo hapo, nini wewe, pumbavu tu wewe, mjinga tu wewe. Unampa hela, unamsaidia, anakutukana, anakutemea mate usoni, si utageuza kibao saa hiyo hiyo? Sifa hii anaiweza ni Allah tu, Rahman kwenye dunia. Lakini Allah anayo ya pili, Arrahim, mwenye huruma. Vile vile huruma hizi Allah anazifanya duniani kwa ile ya kwanza, na akhera huruma hizi atawahurumia waliomkubali tu. Sasa sifa hii anaruhusiwa mtu kuitwa Rahim na anaweza pia kuitwa Abdurrahim. Sawa sawa, yote inawezekana. Na hii sifa yenyewe ni rahma. Kwa hiyo hata mwanamke akiitwa Rahma amepata jina lililokuwa limekuwa mushtaq, limetokana na sifa ya Allah Rahim. Sawa sawa, Rahma yani huruma, jina zuri sana limetokana na sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, Rahma. Kwa hiyo walio na jina la Rahma wawe na huruma kweli. Wakiwa kinyume chake tutakuwa tunamshangaa. Unaambia, jina lako nani? Rahma. Eh? Matendo hayo unayofanya na jina hili mbona haviendani? Sawa sawa. Hapa panaonekana umuhimu wa kuyajua majina ya Allah na sifa zake. Eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia inna lillahi 99 isma, hakika Allah anayo majina 99, mi'atan illa wahida, majina 100 kasoro moja tu. Man ahsaha dakhala aljanna, atakayadhibiti vizuri akaishi nayo haya ameyadhibiti, huyo ataingia peponi. Kwa hiyo kujua majina ya Allah ya sifa zake haya ni muhimu sana, kwa sababu utaishi nayo. Hata ukifanywa tukio lolote, kuna jina la Allah wewe unalijua, unaona linakuweka sawa. Mambo fulani yamekuzongazonga, unasema hapana, yuko Mudabbir, Almudabbir, mwendeshaji wa mambo yake. Ya Rabbi, nakuomba wewe mwenye jina hili Mudabbir, hebu niendeshe vizuri hapa kama ulivyoniendesha nikatoka tumboni kwa uzuri. Si nilitoka vizuri tumboni, ama sivyo? Nilikaa miezi kadhaa kichwa kimeelekea juu, lakini wakati wa kukaribia kutoka kiligeuzwa chini, upate kutoka vizuri. Kwa yuko Mudabbir. Nilipotoka sijaandaa mimi chakula wala mama hajaandaa, wewe ulikuwa umekwisha andaa maziwa. Nilipotoka tu nikayakuta yapo. Halafu si hivyo tu, hata kunywa pia ni miujiza. Mtoto ametoka leo tumboni, hajafundishwa kuvuta. Unajua ile kitendo cha kufanya kile kitendo ni kazi ile, hajafundishwa na mtu. Hii akilia tu ametiliwa mdomoni, anaanza amebana, ala, imetoka wapi? Kwa hiyo ukiyajua majina ya Allah ukayadhibiti vizuri, hukosi namna ya kutokea katika maisha yako, kwa sababu utamuomba kwa jina hilo wakati wa matatizo hayo. Sawa sawa, eh? Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Bwana wenu niiteni mniombe takuitikieni. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, anayo Allah majina mazuri, muombeni, muiteni, mumuombe kwa hayo. Yani mumuite, saa nyingine mnamsifu tu, mnafurahi ni ibada, na saa nyingine mnamuomba, mnamuita kwa ajili ya kumuomba shida zenu. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tuko kwenye jina Arrahma, Arrahim, sifa Arrahma kwenye jina Arrahim. Katika majina ya Allah, ukiwa na sifa hii ya rahma, Maisha utakwenda nayo vizuri kwa waliokuzunguka, watakupenda na utakwenda nao vizuri sana, na utakuwa unanyoosha njia wewe kuelekea peponi. Yaani unanyoosha njia mara moja tu unaugonga mlango wa Allah, ya Rabbi, nina shida mimi. Kwa sababu tu ya sifa hii ulionayo hii, utapata huruma za Allah, utasalimika. Ni katika sifa nzuri na njia nyepesi ya kuenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukitaka kwenda kwa Allah haraka haraka, nakwambia neno hili, irham man haulak, wahurumie waliokuzunguka. Irham man haulak, kuwa na huruma kwa waliokuzunguka, viumbe wa Mwenyezi Mungu wote wote waliokuzunguka, kuwa na huruma kwao. Hata wanyama, sio viumbe wa Mungu watu, hata wanyama. Ukiwa mfugaji unajifunza rahma kwao, utaona watakavyokuwa wazuri wale wanyama kwako, kwa huruma zako kwao, nao wanakuwa na huruma kwako. Unajua kuna watu wanaweza kukamua ng'ombe bila ya kumfunga, hata ile miguuni pia hamfungi, ni sababu tu anavyodili naye. Ng'ombe anakuja saa nyingine kumfuata, anatamani akunwe tu na yeye, naye kweli anamkuna, anakuja basi anamkuna na yeye, ukiweka kichwa karibu naye anakuramba, anakukuna vile vile. Au hamna wafugaji nini hapo? Zimeshatupitia hizo, tunazifahamu. Lakini ukikosa rahma, ng'ombe unataka kumkamua kibabebabe tu, chukua ufunge yale maziwa, ana control yale, anaweza kabana, upati kitu, unabaki umekasirika tu. Matokeo yake unamfungua ndama avute kwanza ili ashushe, lakini ukija wewe ukitoa tu unapata kidogo, alafu pap, hakuna, yamekatika. Huna huruma. Lakini angalia ukiwa na huruma, umemwekea jiwe fulani, anaramba, anasikia raha, panapumba kidogo, anakula, anasikia raha. Unampapasa papasa hivi kidogo, umempiga piga hivi, anaona raha, maziwa yanashuka tu. Nini? Rahma kabisa. Kuna watu wanafuga farasi, farasi anamjua bosi wake hata akiwa mgonjwa, amempanda mgongoni, mbona hayuko vizuri leo huyu, vile anavyotembea na mimi si, mbona amelala hapa kwenye shingo, huyu hayuko sawa. Basi yeye anapunguza mwendo, anakwenda naye kwa namna ile aliyo yule mtu juu mgongoni, anamjua yuko hivyo leo. Nini? Ni rahma tu iliyomfikisha yule akatambua hivyo. Lakini ungekuwa mbabe wewe, ukianguka hivi sana kutupa tu aende zake. Ukitaka njia nyepesi ya katika maisha uwe mzuri, halafu unyooshe njia, ugonge mlango wa Allah, irham man haulak, kuwa na huruma kwa waliokuzunguka, utapata huruma za Allah, kwa sababu Allah ndiye atashusha rahma kwa viumbe wale kabisa kabisa, bila wasiwasi. Yaani uwe na huruma. Hata ulikuwa unatawadha ukakuta sisimizi, haya maji nikiamwaga kwa nguvu huyu si atakuwa nimemtengenezea bwawa zima. Ukakumbuka hilo, ukaona hata hebu kama nilikuwa nina dishi nalisogeza pembeni, waende zao. Hii haitotupwa. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, Allah hapotezi ujira wa mwenye kufanya zuri, wema. Na wema wako ule ni rahma ulioifanya pale. Sawa sawa, tuko vizuri. Paka uko naye nyumbani, paka na kisa kimoja kinazungumzwa na watu, wanasema paka alikuwa anamtafuta mtu mwenye nguvu kabisa, ni nani? Akamwangalia mzee mwenye nyumba, akaona huyu ana nguvu, anamfuata fuata, anakuta akija na mzigo unanuka nyama, samaki, alafu anakuja mwanamke ndiye anampokea. Akaona ala, kumbe ananyang'anywa huyu. Anampokea alafu anapika, huyu ndio wa mwisho. Akaona huyu ndio jamaa mzuri, huyu ndio mwenye nguvu kuliko wote. Anakuwa naye karibu mama mwenye nyumba, kwa sababu anatupiwa. Kwa hiyo huyu ndio mwenye nguvu. Yeye hajui habari ya kwamba alimpokea, amenyang'anya kule, amebaki navyo yeye. Basi Basi huruma zake anabaki kwa paka, kwa yule paka anabaki kwake. Lakini paka huyu ana akili. Wakati kikifika mezani sasa, anamwangalia, aliye na tabia ya kumtupia tupia nani? Umeona? Atakwenda kwa yule anayemtupia tupia mpaka atamgusa, msahau, anamwekea nini? Nani alimfundisha vitu? Allah subhanahu wa ta'ala. Huruma zako ndo zimemfanya amekuwa vile. Kitendo kile Mungu hapotezi. Irham man haulak, wahurumie waliokuzunguka, kuanzia binadamu wenzako, watoto wadogo, wenye shida, mpaka viumbe wengine. Ukifanya hivyo utapata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoambiwa kwenye hadithi ambayo ameisimulia Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, wenye huruma walio na sifa hii ya rahma, wenye huruma atawahurumia Allah. Manake anawahurumia siku zote na atawahurumia siku ya Kiyama. Allah anawahurumia watu hawa na atawahurumia Allah tabaraka wa taala. Ikaja amri, irhamu man fil ardi, wahurumieni viumbe wa Allah walioko katika ardhi. Hapo si umeona wametajwa viumbe tu, viumbe wote. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, atakuhurumieni aliyoko juu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuhurumieni. Sifa hii Allah atakupa huruma zaidi kwa wengine na atakurehemu wewe upate rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe hivyo. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wa sallam kuhusu hii rahma, akasema laisa minna man lam yarham saghirana, si mwenzetu ambaye hakuwa na huruma kwa wadogo zetu, si mwenzetu ambaye hakuwa na huruma kwa wale wadogo kwetu, si mwenzetu, si katika sisi huyo. Wa ya'rifa haqqa kabirina, na kujua haki ya mkubwa wetu. Hakuwa na huruma kwa wadogo wetu na hakutambua heshima na haki ya mkubwa wetu, huyu si mwenzetu. Amemuona mkubwa wetu anahitaji huruma zake pia na anahitaji haki kutoka kwake, hakumjali. Vijana, mabinti, tukisema vijana mara nyingi siku hizi lugha imekuwa inatumika. Ukisema kijana anaonekana mvulana, sema mabinti ndio, lakini sifa ya kijana ni mwenye umri wa ujana, wa kike na wa kiume. Kwa hiyo wote vijana. Nikisema vijana nyinyi mnielewe tu, sawa? Vijana siku hizi kumevurugika, watu wenye umri mdogo hawajali wenye umri mkubwa na wanawapuuzia kweli, wanaona kama vile hawana lao tena hapa duniani. Kumbe wao ndio walioandaa mazingira mazuri ya nyinyi kuendelea. Sawa sawa. Wakiwakuta wazee tayari hawana kazi tena, hawawezi kufanya kazi, wanaona hamna faida tena wao. Hapana, hao walifanya makubwa katika nchi hii, wakakuandalieni mazingira, mkapata ajira kwenye watu waliopata ajira, mazingira wameandaa wao, na pengine walikuwa na position nzuri ambazo wewe umepitia unakwenda nazo. Lakini sasa hivi vijana wakiwa makazini kwa mfano, wakiwaona wazee wamekuja, wanaona kama vile hana umuhimu wowote tu, katingwa na mambo yake tu. Mpe nafasi yake yule, mjali. Na wakiwa kwenye mabasi, hata kumpisha siti akakaa hataki, anajifanya ametingwa na simu asimuone, anaangalia simu eti ajifanya hakumuona. Wape fursa zao za utu uzima wao, wamekuandalieni mazingira mazuri, nyinyi mkokaa kuna utulivu. Wakiwa kwenye shughuli za kijamii, hospitali au wapi pana foleni, ndio hivyo atajifanya ana simu tu, ametingwa. Mpe nafasi, we bado una nguvu, yeye hana nguvu tena ya kukaa muda wote huo.
Kuweni na huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilizungumza hili akasema, laisa minna, si mwenzetu kabisa, man lam yarham saghirana, ambaye hakumhurumia mdogo wetu, wa ya'rifa haqa kabirina, na kujua akawa hakuijua haki, manake hakumtambua, hakumpa nafasi yake, hakuijua haki ya mkubwa wetu. Mkubwa kwetu ana haki zake, afanyiwe huduma zake. Ni muhimu sana hilo, twende nalo, litatusaidia sana. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alilifanyia kazi sana hili katika sehemu nyingi, na lilikuwa likionekana. Kwa hiyo rahma hizi zinatakiwa zifanywe kwa wadogo zetu, zifanyiwe wakubwa wetu, rahma kwa wazee wetu wanapokuwa wakubwa, wamezeeka, wamekuwa watu wazima. Siku hizi kesi zimekuwa nyingi, wazee wanateswa na watoto wao bila ya kujali, na wana maneno ya kuvunja moyo kweli kweli. Ningetangulia mimi singekuzaa tu. Hukutangulia sasa, ndio ametangulia yeye. Sasa unafanyaje sasa? Utaibadilisha? Mpe haki yake. Ungefikaje hapo ulipo kama ungekuwa na roho mbaya hawa? Subhanallah. Wakifikia ukongwe, macho mekundu kwa ukongwe na mateso walioyapata kukulea wewe, wanasema wachawi hawa, macho yao mekundu, wachawi. Macho mekundu ndio uchawi. Mwingine amekwenda kupiga ramli, anaambiwa watoto wako wanaumwa kwa sababu ya huyu bibi yao. Wewe huyu bibi angekuwa mchawi huyu, si angekuanzia wewe tu. Bibi anavyopenda wajukuu, alafu iwe ni mchawi kwa wajukuu wakere. Mambo gani haya? Unajua mababu na mabibi umri wao vile wameshafikia mkubwa, wanaona wale wajukuu kama wenzao, sio? Yaani wanaelewana kabisa, wanaelewana, akili zao zimeshuka kidogo, wanaweza kwenda nao. Kumbukumbu zangu zamani, walikuwa watu wanaofundisha mpaka darasa la kwanza na la pili ni watu wazima. Chekechea hizi zilikuwa zinashikwa na watu wazima. Kwanza zilikuwa hakuna sana chekechea, zilikuja baadaye mno, lakini darasa la kwanza lile linashikwa na watu wazima, tena sana ni wanawake. Mwalimu mmoja mmoja hupatikana mtu mzima sana, anakuwa ameshika mwanamume darasa la kwanza au la pili, manake darasa la kwanza na la pili linasomeshwa na hao hao. Walikuwa washikaji sana ni watu wazima. Siri yake nini? Siri yake ni kukubaliana na vile walivyo. Watoto wanasumbua, sawa sawa. Sasa leo madarasa ya kwanza na ya pili yameshikwa na watu wana umri wamepishana kidogo. Angalia watoto wanavyopata tabu. Mara unasikia mtoto amekuja amepigwa kweli kweli, hawawezi. Siwavunji moyo kusema hawawezi kitu chochote, lakini uvumilivu ni mdogo. Kila umri ukiwa mkubwa kidogo ndio wanaweza sana hii mafundisho ya chekechea haya na darasa la kwanza hii wanaweza zaidi. Huo ndio ukweli. Kwa nini? Allah ametengeneza zile akili zao na huruma zao kwa wale. Imagine mwalimu anaweza kuwa amekaa anasahihisha kwa wale watoto wadogo, anakuja mwalimu, mwalimu, ile kitu gani? Anaona amgusa kwa mwalimu, basi alimradi na wote anadili nao. Pengine ana vipipi vyake vidogodogo, akisikia mwalimu mwalimu, hata amwangalia amempa, imekwisha ile kesi. Alikuwa na mashtaka, lakini anajua mashtaka haya uongo tu haya, basi akimpa tu kile kipipi anaendelea kusahihisha, ameondoka, amekwenda zake kukaa kule. Rahma. Sasa leo mambo yamebadilika, sijui yamefanywa na nini, watu hawana rahma kwa wazazi wao. Anamwambia, ningetangulia mimi ningekuzaa wewe. Maneno yanavunja moyo kweli. Kesi kwa mfano inakuja, mama anadadisi vitu kwa watoto wake. Kwa mfano watoto wake wa kiume wameoa, mama anadadisi vitu vyao kwa wale watoto wake wa kiume. Kile kitu fulani chako au cha mke wako? Mama, mbona maswali magumu namna hii?
Sijui hiki na hiki hiki na hicho, anataka kujua vitu vyote. Pengine mtoto anaweza akachukia akaona mama mbona yuko hivi, si ndio eh? Unamuuliza, unamwambia mamako mwenyewe ana umri gani anayedadisi hilo? Ana miaka 78. Ah, unakaribia 80. Eh. Unamwambia hiyo sasa, hiyo sio ukorofi wa mama, hiyo ni umri. Pengine anasema 80, amefika 80, mama amefika 81. Achilia mbali 81, hiyo 70 na tu kwa mwanamke 70 na tayari huyo ameshakuwa mtu mzima sana. Sawa sawa. Sasa amefika 80 kwa mfano, udadisi ule kama unakuja yule mtoaji wa mashtaka kwa mfano, kama angemweleza kijana mwenzake, bwana mama yuko hivi na hivi, huyo mama mchuro huyo, huyo mama huyo mchuro, unaenda kamfanyia maarifa, mchuro. Mchuro gani? Ana miaka mingapi? Miaka 80. Bwana huyo sasa ni ule mtihani aliokuambia Allah, fala taqul lahuma uf, usimwambie hata ah. Tena hapo la kufanya ni wewe na mke wako ukae chini mzungumze, umwambie na mke wako, umwambie mama, kwa kipindi hiki cha umri mwangalie vizuri, ni mtu mzima sana, anaweza kukwambia maneno yakakukerakera, akakwambia vitu ukaona kama haviingii akilini. Mchukulie utu uzima wake kama hao watoto wako hapo wanavyokwambia vitu haviingii akilini. Sasa hapo hapo mwanao anakuja, mama, sasa mimi nakwambia njaa. Sasa na wewe unapika, sasa yeye anakwambia njaa, manake nini sasa? Utachukia umpige mwiko wa kichwa? Si utamwambia tu napika mwanangu, nafanya haraka, napika kwa ajili yako, si ndio hivyo? Atakwenda atarudi tena akwambie tena la kukuudhi vile vile, na wewe unafanya huduma kwa ajili yake. Kwa hiyo unamwambia kama vile anavyokusumbua huyu, unapata namna ya kusema naye, mama, kwa kipindi hiki ndio kama huyu, kuwa makini, usichukizwe na anachokufanya. Ndio ile kauli ya Allah aliyosema, fala taqul lahuma uf, usimwambie hata ah ya kuonyesha kuchukia. Hapa ni mtihani wetu huu, tuingie peponi, tufaulu. Lakini ukiwa wewe ovyo ovyo tu, jambo limekuja kwako, umri wako wa ujana, umeolewa juzi, unaanza kukereka na mama mkwe, unakwenda kumweleza mwenzio wa umri kama wa kwako, anakwambia mama mchuro, huyu mama mchawi huyu. Atakuulizaje maswali hayo? Mchawi wapi? Kichwa kimechoka. Kuwa na huruma, tambua zile haki zake, sawa sawa, myatambue hayo, mbebe sifa katika sifa za Allah, zitakusaidieni majumbani mwenu, zitakusaidieni katika maisha yenu, mpaka barabarani zitakusaidieni, na zinatengeneza njia ya kugonga mlango wa Allah. Ya Rabbi, nimekwama hapa, ya Rabbi, nataka kwa huruma zako ulizonazo ya Rabbi. Allah atakwambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah anampa mapito ya kupita, njia hii hapa pita. Sawa sawa, umegonga mlango kwa sifa yake ya rahma, atakuonyesha njia utapita. Tuko pamoja? Kwa hiyo sifa hii ya rahma ipatikane kwa wazazi, ipatikane kwa ndugu, kuunga udugu, kwa mayatima, udugu ungwe. Tusiwe na lugha mbaya za kisasa hizi. Dunia imeharibika, tunaletewa lugha mbaya mbaya. Wewe ukitaka kuwa maskini, wewe shauri yako. Wewe fungua mlango kwa ndugu zako tu, atakuja huyu kesho, atakuja huyu kesho, atakuja. Sasa asije vipi? Aende wapi? Eti unataka aende wapi? Nakuulizeni nyinyi, huyu ndugu yako aende wapi sasa? Kama wewe unacho, kwa nini asije kwako? Mnaambiana, watu wanaambiana maneno ovyo ovyo. Wewe kibiashara umekianza juzi, huyu anakueleza. Wewe msikilize kile unachoweza. Kama amekwambia kikubwa huwezi fanya kidogo, umfariji. Pengine faraja yako uliyoifanya vile Allah anakufungulia. Sawa sawa, umemtii Allah, Allah anakufungulia kwa namna ambayo hukuitegemea. Wayarzuqu min haithu la yahtasib, Allah atakufungulia. Lakini mtu anakuambia ukitaka kuwa maskini, we fungua kamba ya ndugu tu, watakugongea mlango kila asubuhi hapo, watakugongea kweli.
Na kwa nini wanagonga? Kwa sababu Allah amekupa ufanye hivyo. Mungu akimpenda mja anampa uwakala kwenye mambo fulani fulani. Ule uwakala anaokukabidhi, akikukabidhi mpaka unafika wakati unaondoka ukiwa katika hali ile, umependwa wewe, pendwa. Lakini kama hakukupa sasa, watakuja wafuatane, huna kitu, hawaji. Sasa wewe unalalamika, nilipokuwa ninacho walikuwa kila siku hapo, sasa sina, hawaji. Si ndio? Wakija sasa hivi watakusumbua, huna. Au sieleweki? Sasa wamekuja, walikuwa zamani wakija unaweza kuwapikia na chakula wakala, si nafsi yako ilikuwa inafarijika, wamekuona huna. Sasa akija akikueleza, si utasikitika? Ah, basi wamekupumzisha. Sasa yuko sahaba mmoja Mungu alimfungulia kipindi fulani, ikawa ndugu zake wanakuja sana, mke akawa mkarimu karimu sana, wakija wanapata huduma nzuri sana nyumbani, na yule bwana kilichoko mkononi anawapa. Sawa, mambo yakamharibikia, ikawa ndugu hawaendi. Sasa mke kidogo nafsi ikabadilika, akawa mkali kidogo. Umeona ndugu zako, tulipokuwa tuna neema siku zote walikuwa wanakuja, siku hizi wamekutupa. Anambia, ah, mke wangu, hiyo ni rehema ya Allah, wewe hujui. Mungu amewafanya kwa kipindi hiki wasije ili usisumbuke. Zamani ulikuwa wakija unaweza kuwapikia, sasa leo akija alafu hata cha kumpikia huna, utasikitika. Kwa hiyo wewe usihuzunike. Mungu amewatuliza kidogo ili Mungu ukipata tena watakuja. Sasa hivi huna, wache upumzike. Umeona hikma hiyo? Akamfariji yule. Lakini kinyume cha hapo, kweli bwana, mimi sina kitu, kwa hiyo sasa hivi hakuna mtu anayenijua tena. Wanakujua, wamekupumzisha tu. Au sieleweki? Eleweka. Kuweni na rahma, ndugu waende kwa nani? Allah anasema wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, mcheni Allah, mtii amri zake, ambaye huwa mnaombana kwa ajili yake yeye. Unasema na kuomba kwa ajili ya Allah, mimi sina kitu. Wal arhama, na mnaombana kwa sababu ya udugu. Ndugu yangu, sisi tumetoka tumbo moja, unaweza ukaniacha mimi niko hivi? Ehe, mnaombana kwa ajili ya ule udugu wenu. Kwa hiyo mcheni Mwenyezi Mungu aliyetengeneza hili ambalo mnaweza kuombana kupitia kwenye udugu huo. Sasa kuwa rahimu kwa ndugu zako, unga udugu vizuri. Tuisikilize hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliyosimulia Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alaihi wa sallam qala, Mtume amesema almu'minu alladhi yukhalitu nnas, almu'minu alladhi yukhalitu nnas, muumini ambaye anachanganyika na watu akaishi nao, wayasbiru ala adhahum, wayasbiru ala adhahum, akawa mvumilivu kwenye kero lao, khairun, muumini huyu ni bora sana, min alladhi la yukhalitu nnasa wala yasbir ala adhahum, kuliko muumini ambaye hawezi kuchanganyika na watu wala hawezi kuvumilia kero la watu. Wote waumini wameitwa kwa sifa imani, wote wawili waumini, wote wawili waumini, lakini mmoja yukhalitu nnas, anachanganyika na watu, yumo na jamii anaishi nao, na jamii ukichanganyika nayo iko ya aina nyingi, si ndio hivyo? Kuna wengine wazuri, wengine wakorofi, lakini huyu ni muumini anachanganyika nao na anavumilia kero kero zao. Muumini huyu Mtume amesema huyu ni bora sana kuliko huyu muumini wa pili. Huyu wa pili pia ni muumini vile vile, lakini hachanganyiki na watu, na ikitokea amechanganyika nao kidogo, hawezi kuvumilia kero lao, atakasirika, atawasema vibaya, atakimbia. Huyu ameshindwa daraja na muumini huyu mwingine. Kwa hiyo, kwa nini hadithi hii kwenu? Maanake mjipambe na hadithi hiyo, muwe katika waumini ambao wanachanganyika na watu na wanaweza kuvumilia kero la watu. Sawa sawa. Mkiwa hivyo mmepanda daraja. Na jamii tulionayo leo imekosa watu wa namna hiyo, ni wachache. Watu wa namna hiyo ni wachache. Waumini wamo tele, lakini hawawezi mchanganyiko na hawawezi kero, wamekuwa wachache. Sasa nyinyi muwe ni wale ambao wanajipa mazoezi hayo. Hayo ni mazoezi hayo. Unajua kuvumilia kero ni mtihani mkubwa sana, eh? Manake unasumbuliwa, halafu una uwezo wa kukimbia, lakini hukukimbia. Hii ni mtihani, lazima ufanye mazoezi. Ni kama mtihani wa kutoa. Mtihani wa kutoa unataka mazoezi, manake ulichonacho pengine kiko mfukoni, si ndio? Nani anajua zaidi ya Allah? Unaanza mazoezi na nafsi yako kwanza, unamsikiliza huyu mtu huku akili yako inakwambia tapeli huyu au kweli. Hapo unafanya utafiti, utamuuliza maswali mpaka umekinai kwamba sio tapeli. Sasa unaanza kusema nimpe ngapi, zimo mfukoni au nimwambiaje baadaye? Hii yote ni wewe tu, unamwangalia huku unafikiria. Umeshaamua kuingiza mkono mfukoni, pia unaanza kuhesabu kule kule ndani. Ah, utahesabu sasa. Umesharidhika na hesabu huko, basi angalau usiangalie tena, hata ikitoka pia kwanza unaangalia. Sharti mazoezi. Mambo mema yataka mazoezi. Mtume alisema katika sifa nzuri ya mtoaji, alibaini ni yule ambaye tena atapata daraja siku fulani, sawa eh? Wakati mkono wake wa kulia ukitoa, wa kushoto usijue. Sasa ushahesabu huku ndani ilikuwa basi usharidhika, toa. Hapana. Allahu akbar. Sasa ukija ubaya, idfa, ondoa ubaya, billati hiya ahsan, kwa yale ambayo ni mazuri. We minyana uondoe ubaya kwa namna nzuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, mara tu utakuja kuona kati yako na yule ambaye kuna uadui, amejenga uadui kwako kwa sababu ya kuondoa ubaya kwa wema, utakuja kumuona kaannahu waliyun hamim, kama rafiki wa kukuonea huruma, mpenzi kabisa. Kwa nini? Uliondoa ubaya kwa wema. Rahma yako, ulikuwa na huruma, umemfanya amekuwa hivyo. Allah akasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawawezi kupata hilo la kuweza kuondoa ubaya kwa wema ila watu wavumilivu. Juhudi hiyo, mazoezi, uwe na uvumilivu ili uweze kufanya hivyo. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hawawezi kupata daraja hiyo ila watakaokuwa na daraja kubwa mbele ya Allah. Hawawezi watu wakaondoa ubaya kwa wema ila ni watu ambao mbele ya Allah wana daraja kubwa. Kuna kisa cha mtu aliyetembea kiu imemshika, akashuka kisimani akanywa maji. Alipopanda juu akamkuta mbwa anahangaika kwa kiu, akarudi tena kisima cha kushuka, akabeba maji ndani ya kiatu chake akaja akampa. Mungu akamsamehe madhambi yake mtu huyo, akamuingiza peponi. Amemhurumia mtu hapo au mbwa? Mbwa, yaani mbwa amesababisha mtu kuingia peponi, amesamehewa madhambi yake yote. Je, kama ungekuwa umemhurumia mtu ungepandishwa na daraja ngapi?